Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tukiendelea na darasa yetu ya fiqhi, kitabu cha Safinatun Najah, tumefika katika faslun inayosema faslun, hiki ni kigawanyo, shurutu sihhatihi, sharti kwa kusihi kwake saumu. Sababu faslu ya nyuma tuliosoma tumeeleza, faslu inaelezea masala ya kupasa mwezi mtukufu Ramadhani kufungwa wakati gani na kulazimu kufunga. Sasa anaelezea sharti zake akisema shurutu sihhatihi, sharti za kusihi saumu, arbaatu ashiyaa, ni mambo manne. Jambo la kwanza alislamu, ni kuwa Muislamu. La pili walaqlu, ni kuwa na akili. La tatu wanaqau min nahwi lhaidhi, wanaqau na kutakasika, min nahwi haidhi, kwa mfano wa hedhi na nifasi, kwa safi. Wa ilmu bikauni lwakti qabilan lisawm, sharti ya nne ni kujua kwa wakati tayari ni wakati wa saumu. Kaendelea kusema faslu ni kinagawanyo, shurutu wujubihi, sharti wa kupasa saumu, khamsatu ashya, ni mambo matano. Alislamu, Uislamu, wa taklifuhu na taklifu na ukalifishwa, wal itaqatu na kuweza, wa sihhatun na kusihi, wa sihhatun na afia, wa iqamatun na ukazi wa mji. Sharti za kwanza ni shartu sihhatihi, sharti za kusihi saumu, mpaka wana haya mambo manne ndo saumu isihi. Hii ya pili tano ni sharti za kufanya ile saumu iwe ni lazima kwako. Weweza ukawa na mambo ambayo kwamba yanafanya saumu yako isihi, lakini ikawa sio lazima, sababu umekosa sharti za ulazima. Ama ukawa na sharti za ulazima lakini ukawa hauna sharti za kusihi saumu. Mfano, mwanamke anapokuwa katika hedhi amekosa sharti ya kusihi saumu, lakini kwake saumu ni lazima, ndio maana akawa atailipa. Akaendelea kusema faslun, hiki ni kigawanyo, arkanuhu thalathatun, nguzo za saumu ni tatu. Niyatu lailan, ni kutiania usiku, bikulli yaumin, katika kila siku, fi fardhi, katika faradhi. Nia ni kuwa na mawazo moyoni kwamba mimi nitafunga kesho, si lazima kuitikia nawaitu sauma ghadin, hiyo sio lazima. Na pale mwanzo mwenye kitabu huko akasema ania mahalluha alqalbu wa talaffudhu biha sunna. Hapo utakuta watu wengi wanakikosoa, wanakuambia talaffudhu biha bid'a. Talaffudhu biha sunna amekusudia katika masala ya hija. Mtume katika hija aliitikia, alisoma nia haswa akaita akatamka. Ndio maana mwenye kitabu akasema talaffudhu biha sunna, baada ya kuwa amesema ania mahalluha alqalb, mahali pake ni moyoni. Wa talaffudhu biha, na kuitamka katika hija, katika sherehe yake anatamka katika hija, sunnatun ni sunna. Kwa hiyo nia sio kutamkwa, nia ni moyoni, isipokuwa katika hija ndio imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametamka. Watarki muftirin, na kuacha ni kufunguza, dhakiran, akiwa amekumbuka, mukhtaran, akiwa na khiari kwa khiari yake, ghaira jahilin, si mjinga, maadhurin, ambao kama amepewa udhuri, wasaimun, na amefunga. Ukifanya mambo yenye kufunguza saumu kwa kulazimishwa, saumu yako haina shida. Umefanya umesahau, saumu yako haina shida. Umefanya haujui, kutojua kulopewa udhuru ni mtu amesilimu karibu, ama ameishi baadhi ya mahali ambapo kwamba hakuna elimu. Sasa amekuja mjini akaona tu funga, naye Muislamu pengine tangu kwa kufunga, lakini hajui masala, hakupata kusoma. Kwa hiyo akija mjini atapewa kiasi cha miezi miwili mitatu cha kuweza kusoma. Baada hapo itakuwa kila kitu lazima afanye kwa elimu, lakini zile siku za mwanzo anapewa udhuru kwa mtu kama yule hajui. Faslun, hiki ni kigawanyo. Wayajibu maa alqadai, yapasa pamoja na kulipa, lisaumi, kwa saumu, alkafaratul udhma, yapasa kafaratul udhma, wa ta'zir, na kufanyiwa ta'zir. Ta'zir ni mtu hakimu kumpa adhabu ambayo kwamba si katika haddi. Kuna adhabu ambayo kwamba za hudud Mwenyezi Mungu ameziweka, zaniatu wazani fajlidu kulla wahida, sariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, zile ni hudud. Kisha kuna ta'zir, qadhi ama hakimu anaona hii ndio inafaa ta'ziri ya huyu mtu, akamfanyia. Mfano kuambiwa aje maji msikitini kila siku, mfano kila siku aripoti ofisi, aje afeke nje ofisi, afagie barabara, ili iwe ni kama adhabu kwa lile kosa alilofanya.
Adhabu kama hii ni ta'zir na kafaratul uzma itakuwa kwa mtu ambaye kwamba ala man afsada saumahu fi ramadhana, kwa yule ambaye kwamba ameharibu saumu yake katika Ramadhani, yauman kamila, siku kamili, bijima'in tammin, kwa kuundama kulotimia, athimin bihi lisawm, jimai ambayo kwamba ina madhambi kwa saumu. Mtu amefunga akafungua mwadhini kwa kujimai, si kwamba amekula kisha akaenda kufanya tendo la ndoa ile, yani kifungua saumu chake ikawa ni tendo la ndoa ndani ya mtana Ramadhani. Mtu kama yule atakuwa saumu atailipa na atatoa kafaratul uzma kama alivyoeleza katika Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwamba ni kufunga siku 60 mutatabi'aini, shahraini mutatabi'aini, ama ni kuata mtumwa huri, ama ni kulisha. Kwanza ni kuata mtumwa huri. Kama una mtumwa unafunga siku 60, kama huwezi kufunga siku 60 unalisha maskini 60, ndio kafaratul uzma. Baada hapo kuna na taazir kwa mtu ambaye kwamba ameharibu saumu yake kwa kuundama, yani kufungua saumu imekuwa ni ile tendo la jimai ndio likamfanya saumu yake imebatilika, tena naye akiwa anajua ni haramu, akiwa amekumbuka, akiwa ni kwa khiari, ndiye atalazimishwa, itakuwa hizi kafara zinamwandama. Lakini kama kwa kulazimishwa ama alikuwa hajui ama kwa kusahau, itakuwa ni kulipa saumu, hana kafara wala hana taazir. Inshallah mpaka hapa tukome. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa afwa minkum.